Huko nafika.
Gabute.
Ndo mimi.
Wewe umekufa wewe?
Nimekufa vipi wakati mimi nipo tena?
Vipi? Pole sana ndugu yangu. Pole kwa changamoto.
Sawa.
Bwana, mimi namshukuru Mungu.
Ndio.
Pole sana kwa mitihani.
Sasa nishapoa kaka.
Ndiyo. Kwani marehemu alikuwa anasumbuliwa na nini?
Kaka hajasumbuliwa na kitu chochote. Amekufa ghafla tu, yaani katika mazingira ya kutatanisha.
Yaani kufa ghafla kivipi sijakuelewa ni hapo bado.
Yaani ilikuwa hivi, tulilala asubuhi, naamka mimi sijamuona mtu, nikajua kaenda kwenye mizunguko yake kama ya kawaida. Basi sisi tukaendelea na mambo mengine. Kunapofika jioni sijamuona, siku ya tatu sijamuona. Yaani mpaka inavyosemekana leo hii wiki sasa imekatika. Leo ndo tumekuja kuletewa mwili wa marehemu.
Ah. Sasa mbona imekuwa mtihani hivi?
Aha! Bwana DM. Vipi kaka? Fresh. Sema wewe nyumbani siku hizi uji.
Hamna, yani ujue sio kama sitokei nyumbani sawa. Ila sasa hivi na biashara zangu nyingi sana ambazo zinatatiza. Mwenyewe unajua biashara zangu.
Hivi kaka una habari?
Unasema bora unanitatiza, habari gani tena? Kuna shida?
Bwana ndugu yetu Gabute katutoka.
Ah, ushaanza tayari. Hizo ujue hizo vidude ujue hivyo wewe.
Sio hivyo kaka. Yaani habari iliyopo ndio hiyo.
Ah.
Ndio maana ndio huyo, ndio maana kuulizia hivi nyumbani siku hizi sikuoni.
Yaani Gabute huyu? Ah. Unanitatiza. Sasa we paka anakufa. Kwa nini mimi sijakusha taarifa? Kwa maana sasa hivi la kwenu nini la kwenu? Ah, basi kwa maana mimi mmenitenga.
Yaani sio kama tumekutenga.
Eh.
Habari iliyokuja, tulikuwa nyumbani paka kutokea tatizo. Siku ya kwanza akaondoka, mimi nikajua kaenda kwenye mishemishe zake. Umeona? Mpaka inafika jioni na katika hajatokea. Siku ya pili, siku ya tatu. Yaani hivyo mpaka msiba unatokea wiki sasa ndo tukaitwa nini? Maiti.
Ni ngumu kuamini lakini haina jinsi.
Ndio hivyo ishatokea kaka.
Ah. Gabute huyu huyu.
Eh. Ndio hivyo kaka.
Nashukuru sana, nashukuru mwanangu. Na vipi huyu ndugu yako amekufa kufa vipi na alikuwa anaumwa nini bwana?
Baba mdogo alikuwa haumwi. Yaani tumekaa vizuri jioni mpaka tunaingia kulala.
Ndio.
Sasa mimi naamka asubuhi namwangalia simuoni.
Ndio.
Nikajua kaenda kwenye mishemishe zake.
Ndio.
Siku ya kwanza, siku ya pili.
Ndio. Ndio.
Imefika wiki wanaleta marehemu anakuja amefariki.
Alikuwa haumwi wala nini?
Hajaumwa, hajapata tatizo lolote.
Hakugombana hata na mtu?
Hamna, sijui. Sababu nimefuatilia fuatilia hizi siku ngapi, sijajua kama amegombana na mtu wala alikuwa na kesi na mtu.
Sawa. Vipi marehemu lakini kaacha madeni nje huko?
Hamna.
Au yeye anadai?
Atambua kuna mtu mmoja alikuwa ana misukosuko naye kama ya hela fulani hivi, ila dakika ya mwisho alimlipa. Ila sijajua kama kuna madeni mengine.
Sawa mwanangu. Hilo tutalifuatilia. Tupo pamoja mwanangu.
Sawa sawa.
Jamani. Jamani, nimekutana na Mwalimu Gabute hapo juu.
Gabute?
Nimekutana na Mwalimu Gabute.
Acha kututania wewe.
Acha masiara.
Si marehemu huyu lakini wewe.
Jamani, nimekutana naye hapo juu kwa Mamnabisha, twendeni sasa hivi, sasa hivi.
Hebu twende tukamuone.
Twende.
Toka.
Vipi kaka?
Vipi tena ndugu yangu?
Habari ile nilokuambia Gabute kafariki. Sasa leo amekuja nani tena katuambia kamuona Gabute.
Sasa mnaniumiza kichwa changu. Yaani mnaniumiza kichwa changu. Sio siri.
Yaani nakwambia hivi, hiyo habari kaileta leo. Niko pale na ba mdogo nyumbani. Kama nilikupa taarifa ba mdogo anakuja, tupange mikakati ya nani? Ya 40.
Unajua nyinyi ndugu zangu nisikilizeni. Msipende kumsingizia mtu katika matatizo ambayo si mazuri. Kwa nyinyi mnasema Gabute amekufa, si ndio maana yenu?
Ndio.
Uhakika huo mnao.
Tumemzika wenyewe.
Sasa nisikilize. Gabute sasa amekufa.
Ndio.
Na Rutena amekwambia kama Gabute kamuona. Sasa hivi cha kufanya, nendeni makaburini mpumzika Gabute, kaangalieni maiti yake kama ipo. Kama mkikuta maiti yake ipo, basi tambueni Gabute amekufa. Kama mkuta maiti haipo, basi kalilini na muelewe maneno ya Rutina aliyowaambia.
Kaka tulimzika mtu hapa.
Sasa si mgomba huu. Nini? Kwa hiyo tunasumbuana, kumbe mmezika mgomba.
Umeona? Si niliwaambieni mimi? Niliwaambia mimi nimekutana na Gabute. Ndio haya sasa.
Basi nyamazeni. Huu ni mgomba wa kwao. Gabute wetu sisi yupo. Tutajua tupambane vipi.
Umeongea pointi ba mdogo.
Ndio.
Walozika mgomba wao watakuja kuchukua. Sisi tunamtaka Gabute wetu anaye. Twendeni.